Tanzania, taifa hili sasa hivi lina mategemeo makubwa na rais wa sasa Mama Samia Suluhu. Lina mategemeo makubwa kutokana na kauli zake. Wanasema kimjazacho mtu moyoni ndicho kinachotoka kwenye kinywa chake. Mama Samia Suluhu ameonyesha kuleta suluhu kwa Watanzania. Kwa Watanzania waliokata tamaa wamekuja kivingine. Niwaambie, kuna watu walikuwa wanagugumia, wanalia, wanashika matumbo, leo wanatembea vifua mbele, hata hawajaona kitu kwa kauli ya kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu. Nimpongeze, lakini tumuombee kama Watanzania, mama huyu asimame kwa hizi kauli anazosema, asimamie kauli hizi. Mheshimiwa Spika, kipindi kilichopita watu wana makovu. Kuna Watanzania wanaogopa kuja kwenye nchi yao. Kuna Watanzania wana kesi za kubambikiwa za kisiasa zisizoisha. Kesi hazina ushahidi, zinapigwa tarehe. Hatuwezi kuzizungumzia. Mama Samia Suluhu amesema kesi zile zifutwe. Niweze kusema jambo moja. Kwenye demokrasia wanasema bila haki kuonekana inatendeka, demokrasia itakuwa ina mbwela mbwela. Najua kwa kipindi hichi cha mama yetu demokrasia itakwenda ku take place na haki za watu zitaenda kuonekana. Niombe mamlaka husika na viongozi ambao wako hapa wenye dhamana waweze kuangalia hii michango ya wabunge. Wabunge wanachangia kutokana na mambo yanayowakuta huko na wananchi wao. Tuweze kuyachukua kwa serious ili tuyatekeleze kuonekana sasa kureflect kule nje ambapo tunakotoka. Vinginevyo tutakuwa tunaimba mapambio na mambo hayachukuliwi, yakibaki pale pale, tunaonekana huku tunakuja kula bata, lakini huku tunasimama kwa ajili ya wananchi wetu. Tunaomba wachukuliwe kwa serious ili waweze kuona matokeo. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Felista Njau, tunakushukuru sana kwa mchango wako mzuri na hasa ulikomalizia kwenye demokrasia. Ni vizuri kujua tu kama tumeshavuka Kanani. Siasa lazima pande zote tujifunze tunapovuka. Siasa za kupanda kwenye majukwaa unatukana watu mwanzo mwisho, kisa tu unaitwa mpinzani. Hatuwezi kurudi huko, lazima wote tukubaliane, this has to end. Wako watu watukani. Mimi kama unitukani. Iko hivyo, na msingini kama mama atawalegezea kwa hayo muweze kumtukana tukana na mambo ya haiwezekani. Tuendeshe siasa za kistaarabu, siasa nzuri hizi ambazo tunasema za kupeleka nchi yetu mbele, sio kupingana tu kwa kila jambo, hata liwe zuri namna gani. Kupotosha kila kilichoko, na watu wengine wanakaa kabisa ni maagenti wa, ni mawakala wa watu fulani fulani. Yaani mtu anafika mahali hana hata aibu, yaani yeye wakala moja da, sasa hiyo haiwezekani. Kwa sababu maslahi ya nchi yetu lazima tuyalinde, ndio maana tuko hii nchi yetu wote lazima tuilinde, tuifanyie kazi, tusonge mbele. Na aliyoko nje, mimi nafikiri waziri mkuu yuko hapa, sijui kama kuna mtu kafukuzwa hapa, nani anaitwa jina lake? Kila mtu kaondoka kivyake mwenyewe. Wengine wameswaga na watoto. Hawa watoto nao nani kawafukuza shule? Si mwenyewe tu, mwenyewe tu. Labda umeona huko ni green pasture, haya. Lakini Tanzania yetu haina historia hizo. Aliyoko wapi wapi arudi tu. Kwani kuna shida gani? Kama una madeni lipa. Vinginevyo tunakubaliana kabisa. Wala hakuna ubaya wote. Mheshimiwa Jacqueline.